Kila iitwapo leo kumekuwepo na aina tofauti za mavazi zinazoiburiwa, mara kimini, lipo gauni, lakini leo sasa ni kijora, vazi maarufu kwa Watanzania, vazi lisilochagua sehemu ya kuvaliwa. Lakini wapo wanaovaa kwenye shughuli, wengine wanaovaa hata msibani. Mijadala ikaibuka, wengine wanasema ni vazi la kihuni, ila wapo wanaosema sio kweli kama kijora ni vazi la kihuni, bali ni vile tu mtu anavyolitafsiri. Je, ni kweli vazi la kijora ni vazi la kihuni?
Na kijora kina maana tofauti tofauti, wengine wanavalia kwenye sherehe, wengine wanavalia kwenye midundiko nini, sherehe tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vazi ambalo mtu anavaa anaenda msikitini, anavaa anaenda harusini. Wanatafsiri vibaya kwa sababu ya the way watu wanavyo either design. Mwingine utakuta anapasua mpasuo mpaka hapa. Kwa hiyo hapo inaleta maana tofauti, lakini kijora kwa kweli sio vazi la kihuni.
Kijora kwa kweli ni nguo nzuri, haina shida, lakini sasa kwako wengine wanaitumia vibaya katika uvaaji. Unakuta mwingine akivaa kile kijora, kuna namna fulani hivyo anavaa, wanachomekea vibaya, wanachomekea katika nguo ya ndani huko, au mwingine anachomekea kihivi, au mwingine anapasua kuanzia chini mpaka kufika hapa juu. Hii inakuwa sio uvaaji mzuri.
Kwa upande wa kina dada ambao pia ni watumiaji wakubwa wa vazi hili, kwao lipoje?
Mdundiko wale unakuta labda wamechana mpaka huku juu, kwa hiyo linakuwa halileti maana halisi ya hicho kijora. Lakini kijora ni vazi la heshima. Kwa hiyo nawashauri wa dada wa mama, maana anavaa mtu, washauri tu watoto wao, kwa sababu mimi pia huwa sipendi nivae kijora nichomekee, hapana, inakuwa haileti picha nzuri.
Na hapa tarumbeta linapigwa kwa wale wanaolichukulia tofauti vazi hili la kijora.
Wana Watanzania wenzangu, wananchi kwa ujumla, kijora kiendelee tu kuvalika na kiendelee kuvalika kama vazi la stara, kwa sababu saa nyingine kinakuwa kina mtandio, kuna vyenye mtandio na visivyo na mtandio.
Mama wenzangu, uvaaji mzuri ni ule unavaa nguo inakusitiri mwili, hamna haja ya kuichana chana wala kuifanyaje. Alafu ukivaa ndani unakuwa umevaa nguo nyingine nzito, unakuwa umevaa nguo, unaweza ukachukua hata sketi ukavaa ndani ikawa nzito kidogo ile nguo, kwa sababu si nyepesi, ili kufanya ile nguo ikukae vizuri.
Mimi naondoka, lakini kumbuka ya kuwa ukiwa hujui kufa basi tizama kaburi. Wale walokuwa wakisema kijora ni vazi la kihuni, hebu sasa kajifunzeni, usiwaze kichwani tu, bali hitaji na ushauri.
Peter Obogo, Asheri Media.